Bwana Yesu asifiwe, Bwana Yesu asifiwe. Kuna mchungaji mmoja nimemwona na mwataki Pastor Tony Kapola. Akawa anasema eti anavaa t-shirt, anavaa jeans, akasema anavaa raba. Hilo halina shida, hilo halina shida. Pastor Tony Kapola anatakiwa apate designer wa kumdesign namna gani avae kama mtumishi wa Mungu. Kuna mavazi, mimi ni designer, nashona mavazi. Kuna mavazi ya aina tatu. Kuna mavazi ambayo anastahili kuvaa mtoto, kuna mavazi anastahili kuvaa kijana, kuna mavazi anastahili kuvaa mtu mzima. Na mtu akishakuwa kiongozi, awe kijana, awe nani, akishakuwa kiongozi anavaa nguo za kiutu uzima, za kiutu uzima. Kwa hiyo mimi kwangu sioni kama ni kosa Tony Kapola kuvaa vile, ni kawaida kabisa. Lakini anatakiwa apate designer wa kumdesign namna gani anatakiwa kuvaa. Kitu kingine akasema anafundisha masuala ya financial, anafundisha masuala ya fedha, masuala ya uchumi. Hiyo pastor akasema eti haoni kwamba kuna sababu ya kufundisha masomo hayo kwa sababu hayatusaidii kufika mbinguni. Mimi nikajua kwamba basi huyo mtumishi wa Mungu atakuwa hajui neno la Mungu, kwa sababu Bible inasema tujiwekee hazina mbinguni ambapo nondo na kutu hazitaweza fikia. Hizo hazina sio maombi ya kufunga na kuomba. Hizo hazina ni sadaka ambazo tunasaidia wajane, tunasaidia watumishi wa Mungu kama sadaka, tunatoa makanisani. Hizo ndo hazina za kuweka mbinguni. Sasa kama hauna fedha, hakuna namna ya kuweka hazina. Bible inasema tusaidie wajane, yatima na wasiojiweza. Hiyo ndo dini safi. Tarudia, dini iliyo safi ni ile ambayo inasaidia wajane na yatima na wasiojiweza. Kuwasaidia hao, hatuwasaidii maombi, tunawasaidia vyakula, mavazi, na vyote hivyo vinahitaji fedha. Katika huduma, maiki tunazotumia makanisani, vyombo tunazotumia, hata nyaya tunazotumia zinahitaji fedha. Sasa ukihubiri kila siku habari za kwenda mbinguni, habari za kuacha dhambi, habari za unyakuo, hujafundisha kanisa namna gani watu wapate fedha, utakuwa unaua kanisa. Utakuwa unaua kanisa kwa sababu swala la financial, swala la fedha ni kibiblia. Biblia inasema asiyefanya kazi na asile. Oh my God. Huyo mtumishi wa Mungu ambaye anamwataki Tony Kapola, kuna namna hajui neno la Mungu. Kuna namna hajui neno la Mungu kwa sababu fedha, namna ya kupata fedha ni kibiblia. Biblia inasema afanyie kazi kwa mkono mlegevu huwa maskini, afanyie kazi kwa mkono wa bidii huwa tajiri, huwa tajiri. Sasa ukifundisha masomo kila siku, haufundishi namna ya kupata fedha, unaua kanisa. Kanisa linatakiwa lipate chakula cha aina yote, wajue habari ya uchumi, namna ya kupata uchumi, wajue namna ya kwenda mbinguni na utakatifu, wajue namna ya kuacha dhambi, everything. Kanisa lipate chakula cha aina yote, la sivyo kanisa litakuja kuugua utapia mlo. Naitwa Pastor Nashon Daniel na mwimbaji wa nyimbo za Injili. God bless you, God bless you. Mtumishi wa Mungu, kuwa makini, utaua kanisa. Thank you. Naongea huyu anayemwataki Tony Kapola ataua kanisa lake asipopatia chakula cha aina yote kanisa lake itakuja kuugua utapia mlo. Thank you very much.